Kwanza na wapongeza BAWACHA. Kusema kweli, kwa kweli wamefanya kitu kikubwa sana na ni hatua nzuri ya kuanzia. So nilimuona Brenda, she was bringing that fire there. Kwa hiyo nilikuwa sijui kama yuko vile, huwa tunazungumza tu, lakini niliona ni anafanya vizuri, kwa hiyo na nimwambie aendelee kukaza, aje space hapa na nitamleta tena na tena, aendelee kuchangia. Vile vile Madam Catherine Ruge, I know she's fire every time. Kwa hiyo wanawake wanajitahidi kwa kweli na wanafanya vitu ambavyo tunahitaji kuwapongeza, kwa sababu tunapoona wanawake wanaweza kufanya vitu kama hivyo, tunatakiwa tuwapongeze sana. Ukweli nilikuwa wakati nafika yale maeneo pale, nilijaribu kupita pita, nilikutana na wakina mama mmoja mmoja, wapo kwenye magari daladala. Obviously wakina mama wanajitahidi. Just imagine mtu anaacha kazi, anafanya nini, anapanda kwenye daladala kama vile anaenda kwenye maandamano kama vile, unakuta ni mama ambaye ana umri hata wa mamangu, ambaye actually yani tuseme kwenye hii dunia labda kama akipewa miaka 20 basi atakuwa tayari kashakuwa ni mzee zaidi, lakini si vijana ambao ndo tunanufaika na nani na tunanufaika kwa muda mrefu, unakuta tumekaa tu na wala hatufanyi kitu chochote. Mimi nitaanza kwa mchango wangu kwa kuanzia kwa kusoma nani Timotheo 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Hii inasema ni hatari za siku za mwishoni. Lakini fahamu jambo hili kwamba siku za mwisho kutakuwa na nyakati za taabu, maana watu watakuwa wenye kujipenda zaidi. Ndo kama hivi tunavyoona kwamba tumetangaza maandamano. Actually sehemu ambapo maandamano yalikuwa yanapita, kuna watu tu walikuwa wanaendelea na kazi zao, wanaona ni vitu vya kawaida, wanaona ni mambo ya kawaida, lakini huwezi ukasema kwamba hawa watu labda walikuwa wanaandamana kwa sababu wapate zile special seat. Special seat is only 19. Yani huwezi ukazidivide kwa wale wakina mama ambao waliokuwepo pale. Tulikuwa tuna mamia ya watu. Watu wanaenda kuandamana kwa sababu katiba ya nchi imevunjwa. Sasa tunapoacha katiba ya nchi inavunjwa tena kwenye bunge, ambapo bunge ndio chombo cha kutunga sheria, I'm scared about it. Kwa sababu kama sehemu ambayo ni chombo cha kutunga sheria na chombo ambacho kinatakiwa kisimamie serikali chenyewe ndo kinapisha kunani kinapisha sheria zinavunjwa mbele yake, ni lazima tuogope. Kwa sababu je, mtu mmoja mmoja inakuwaje? Labda huyu amedhulumiwa shamba mtu mmoja, au mtu mmoja amedhulumiwa haki. Kwa hiyo tunaona hapa wanasema siku za mwishoni kutakuwa na watu ambao wenye kupenda fedha. Mfano mzuri, tulipita maeneo ya posta ambapo bodaboda ndo wanakamatwa. Hata juzi nilipata malalamiko, jamaa mmoja akawa amekuja akaniambia, bana Soka, kama unaweza kulizungumzia hili kwamba sisi bodaboda maeneo ya Ilala ya maeneo ya Ilala kuna pikipiki ambazo pikipiki zinakamatwa na kuna vituo zaidi ya vitatu. Kuna vituo zaidi ya vitatu, na kwenye hivyo vituo zaidi ya vitatu ndo bodaboda zinaruhusiwa kufanya nini? Zinaruhusiwa kupaki. Lakini hawa wanamgambo wa halmashauri wakiwaona wanawakamata. Do you see that? Lakini leo tumepita kwenye maandamano, support.
Ndio.
Kwa hiyo wanapenda fedha zaidi na wanapenda watetewe, lakini inapotokea chance ya kufanya maandamano, kwa sababu ile mimi nilikuwa nasema ile ni chance, ni kama treni ambayo ilikuwa inaenda Kigoma. Kama ulikuwa na mboga mboga zako ungeweka, mwingine ana machungwa anaweka, mwingine anafanya nini anaweka. Na ndio maana pale unaona watu walipeleka ajenda zao. Kwa mfano kama ambao walikuwa wanasema kwamba George Sanga aendelee kuachiwa, wafungwa wa kisiasa waachiwe, wakiwemo hata hao mashehe, watu katiba mpya. Lakini tulitumia daraja au tulitumia treni ya BAWACHA kwa sababu ilikuwa ni mlolongo mrefu kuanza kuomba kibali, na unaona jinsi ambavyo walivyotumia muda mrefu kuomba nini? Kuomba kibali. Lakini wanasema kipindi kama cha mwisho watu watakuwa ni wenye kujisifu. Mtu akifanya tu kitu kidogo misifa kibao. Fanya kazi watu watakuona. Wenye kiburi.
Hii inaendelea kusoma Timotheo. Yaani watu watakuwa ni wenye kiburi. Wewe kitu kidogo ushakuwa na kiburi, mtu kakuuzi mtu mmoja, basi unaichukia taasisi, unataka mambo yasiende. Mtu kakuuzi mtu kwenye harakati, mtu mmoja unataka kususia harakati, unakuwa ni mtu mwenye kiburi. You have to change it man. Wasiotii wazazi wao. Kwa sababu huku kuna watu ambao ni kama wazazi, lakini unakuta labda mtu anaweza kusema mtu fulani ana magonjwa fulani, mtu fulani ana vitu fulani, kwa sababu ni mwanaharakati basi wanaamua kumtusi, na ni kwa sababu ni mwanamke anaamua kumuita malaya. Tuliona hata kwenye chaguzi CCM wanaita wanawake malaya. Hao ni wazazi wetu, wasio na shukrani. Sisi kama Chadema, sisi kama upinzani, we did a lot. Na sio kwamba tunasema kwamba tumefanya mengi kwamba hatuendelee kufanya. Tunazidi kufanya. Changamoto zipo. Kuna watu wachache ambao wanatukatisha tamaa. Lakini tunatakiwa pia tushukuru ili tuendelee kuwapa moyo, waendelee kufanya. Kwa mfano kama BAWACHA wamefanya kitu, tuwashukuru ili tuwape moyo, tu encourage kesho waweze kufanya mambo mengine. Yani lazima tufanye vitu kama hivyo. Wachonganishi, wakatili, tunaona ukatili wa CCM, unamweka mtu siku 950 jela au aendi mahakamani kujitetea. Huo ni ukatili wa hali ya juu. Mmempiga Tundu Lissu risasi, alafu mnakuja eti mnasema ni maridhiano. Mbona mtubu hizo dhambi? Yule Sabaya alipiga, aliwapasua watu ugoko, anawapasua watu ugoko kwa kutumia nyundo, amewakata watu masikio. Mnamwachia kwa kulipa sijui milioni 5. What is the shame? Ukatili wa ajabu. Watu kufukuzwa Ngorongoro ni ukatili wa ajabu. Wasiopenda mema, kipindi cha mwisho wasaliti au kina Halima Mdee, mnasaliti kozi, mlikuwa ni wapambanaji wakubwa, alafu sasa hivi mnaona watu wanaandamana, wananchi wanalalamika kuhusiana na kodi zao zaidi ya trilioni 8, ambazo trilioni hizo 8 zingejenga madarasa 50, zikajenga vituo vya afya 20 au 30, au vikafanya vitu vingine ambavyo vitawasaidia watu. Kuna wamama wangapi ambao wanakufa hospitalini? Mo ni wengi, lakini wewe unaona, yani unadharau kabisa, una tweet upo bungeni, yani kwamba sisi hizi tunazofanya zote tunapiga ni kelele, lakini wewe upo bungeni umesaliti, umechukua fomu, mmefoji fomu. Hii ni dhambi kubwa sana. Na hii dhambi ya usaliti mimi naona kama watu wanaichukulia poa poa. Hamna dhambi kubwa kama dhambi ya usaliti. Dhambi ya usaliti inafanya watu wengine wanakufa. Yaani ni bora usiwe mwanaharakati, lakini ukajifanya wewe ni mwanaharakati alafu baadaye kumbe unasaliti kozi. Ni kitu ambacho ni kibaya. Wasiojali kitu, majivuno, wapenda anasa badala ya kumpenda Mungu.
Sana sana.
Hawa ni watu ambao kwa nje utawaona kama washikadini. Sasa Biblia inatuambia tuwakatae kabisa. Tuwakatae kabisa. Yaani watu kama tunatakiwa tuwakatae, na ndio maana tunasema CCM tuwakatae. Tuwakatae. Sasa nirudi kwenye mada.
Ndio.
Nikirudi kwenye mada, mimi mwanamke ni mtu ambaye ninamuona mwanamke ni mtu ambao ni very powerful, kwa sababu kwanza wao ndio wapo wengi kwenye hii dunia. Kwa hiyo wakiungana kwa pamoja wanaweza wakabadilisha dunia, wanaweza wakaifanya dunia ikawa sehemu salama. Lakini nikiwarudisha kwa Maya Angelou, huyu alikuwa ni mwanaharakati wa Marekani ambaye huyu ni mwanamke wa kwanza mweusi ambaye alikuwa ni ambaye amewekwa nafikiri ni kwenye sarafu ya Marekani, ile sarafu ambayo inaitwa ni sarafu maarufu ya wanapango kwenye ambayo ni ile inaitwa ni robo, nafikiri ile ni robo.
Bado. Sio wamewekwa kwenye special. Yes.
Huyu mwanaharakati mimi nimejaribu kumsoma na ameniinspire sana, na nafikiri atawainspire pia wanawake wengi. Lakini huyu mwanamke kwanza, kitu cha kwanza ni ana hekima. Yaani unapokuwa mwanaharakati wa kike ni lazima uwe na hekima, kwa sababu hata ili umuongoze mwanaume na ili mwanaume akusikilize, mwanamke ni lazima uwe na hekima ya hali ya juu. Na shangazi, hiyo kitu unayo. Yaani mwanaume hata akiwa mdogo kiasi gani, mwanaume anaangalia mtu ambaye ana hekima, ana hilo jicho la kuangalia huyu ana hekima, huyu hana hekima.
Na kitu ambacho kinamfanya mwanamke anakuwa na nguvu kubwa, anaweza kufanya kitu ambacho kinaweza kikabadilisha ulimwengu na watu wote wakamuogopa, ni kuwa na hekima. Yaani unapokuwa mwanaharakati mwanamke ni lazima uwe na hekima. Sio kwamba umepata jina kidogo basi wewe hutaki kumsikiliza mtu, wewe ndio wewe. Wanaume unawachukulia poa poa tu, wanawake wenzako wewe basi uwasikilizi, unawadharau, unajiona wewe ndio umesoma, unajiona wewe ndio umemaliza. Hapana. Ni lazima uwe mtu ambaye una hekima. Na hata tukimwangalia Musa, Mungu alimpa hekima ya hali ya juu. Ndio maana akaweza kuwakomboa wana wa Israeli. Alimpa hekima ya hali ya juu. Lakini pia alikuwa ni mcheshi. Yaani alikuwa ni mchangamfu, au akifika ataongea na wewe, ataongea na yule, sio unakaa tu hivi basi, yani kwa sababu wewe ni, yani unawakataa watu, unafanya nini? Alikuwa kama wewe shangazi, mcheshi, mchangamfu. Yaani huyu ni mwanaharakati ambaye aliyejivunia kuwa mwanaharakati mweusi. Kwa hiyo yani ili uwe mwanaharakati mwanamke, yani uwe mwanaharakati kamili, ni lazima ujivunie. Yaani sio kwamba unafika mbele za watu, watu wanakuambia wewe ni mwanaharakati, unasema hapana, mimi sio mwanaharakati, mimi ni mfanyabiashara. Hapana. Yaani tools hii tunasema ni silaha kubwa. Silaha kubwa ni kukubali wewe ni mwanaharakati. Wewe ni Chadema, express kwamba mimi ni Chadema, ninafanya kazi za Chadema, ninapenda haki. Na sio ukiwa sehemu nyingine unakataa. Kuna watu ni wanaharakati, yani wanajificha. Hutaki kujificha kwa sababu watu wanatakiwa wajue unafanya shughuli gani, hata ukipata tatizo watu wanajua wafanyeje. Kwa hiyo unaposema mimi ni mwanaharakati, unapambana kupinga udhalimu, unaongeza idadi ya watu ambao wanapinga udhalimu, unaongeza nguvu. Unapoongeza nguvu, sisi tunaenda kumshinda huyo adui. Lakini sio unakaa unajificha. Kwa hiyo lazima tujue kabisa kwamba wanawake wakiwa kama wanaharakati, wakiwa kama viongozi wa kisiasa, wa upinzani, wakiwa lazima ujitabainishe, ujionyeshe kwamba wewe kweli unapigania haki, wewe kweli unapigania mfumo, lakini sio unajificha. Lakini huyu mwanamama aliandika ushairi wake ambao ni mzuri sana, ambao anasema ninafahamu kwa nini ndege wa pangoni huimba. Na mimi nitaandika ushairi wangu suni, ni kwa nini CCM wanawafanyia Watanzania dharau, wanaiba mali za umma. Nitaandika. Kuna kipindi akiwa na miaka 15 tu alikuwa ni dereva wa basi la abiria katika jiji la San Francisco. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba mwanamke anaweza. Akiwa na miaka 15 tu ameweza kuendesha, yani yeye ndo alikuwa ni mwanamke wa kwanza kuendesha basi. Kwa hiyo sasa kama ni mwanamke wa kwanza ambaye ameendesha basi, ambayo ndo tunaona ni kazi ambayo wanaifanya sana wanaume, lakini mwanamke ameweza kuifanya. Kwa hiyo kwa karne ya 21, kwa kipindi cha teknolojia, mwanamke ana fursa ya kufanya kila kitu. Mimi namuona mwanamke sio tena mama wa nyumbani tu. Kama anaweza kufanya shughuli za nyumbani, basi huyu mwanamke anaweza kufanya shughuli yoyote duniani. Anaweza kufanya kitu chochote duniani. Kwa hiyo huyu mwanamke awafundishe pia wanawake wengine kujiona kwamba wao wana mchango, kwa sababu tukiangalia kama Tanzania, wanawake ambao wanajiingiza kwenye siasa ni wachache, na wengine wanajiingiza kwenye siasa kwa sababu ya wanataka viti maalum. Hapana, ni lazima tuwe na focus ya kwenda kushindana kwenye majimbo na tujione tuna nguvu kubwa. Na ni lazima wanaume sasa wawaache wake zao. Kama mwanamke unamwona ana kipaji, msapoti. Msapoti, kwa sababu huyu pia huyu mwanamama ambaye ni mwanaharakati aliweza kuwa ni mratibu wa baadhi ya mikutano ya nani Abraham Lincoln. Kwa hiyo tunaona nyuma ya mwanamke au mafanikio yale ya Abraham Lincoln, kuna mtu kumbe alikuwa nyuma yake ambaye ndo anaratibu zile shughuli zake. Kwa hiyo tunaona jinsi gani ambavyo mwanamke anakuwa na nguvu. Lakini kisa kimoja ambacho kinanifurahisha ni akiwa na miaka 16 alijifungua mtoto mvulana